Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika wali wa asumini mtamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza upishi huu, utaweka mafuta yako katika karai na uache yapate moto. Yakishapata moto, utaweka vitunguu vya maji vinne ambavyo nimevikata slice nyembamba kama hivyo, na utavikaanga mpaka vibadilike rangi na kuwa golden brown. Utavigeuza vitunguu vyako vya maji kila masaa ili vipate kuiva na kupata rangi nzuri ya golden brown. Vitunguu vyako vya maji vikishabadilika rangi na kuwa kama hivi, basi vitunguu vyako viko tayari na utavitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Alafu tutapika wali wetu. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka maji vikombe 2.5 na wacha maji yako yachemke. Maji yakishaanza kuchemka kama hivi, kisha utaweka chumvi kiasi chako na kisha utaweka jani la Bayleaf moja, iliki vipande vinne mpaka vitano na kijiti kimoja cha mdalasini, na utakoroga na kisha funika uache maji yaendelee kuchemka mpaka yaanze kutokota. Na baada ya dakika 3 maji yameanza kutokota. Mwisho kabisa utaweka mchele wako. Nimetumia mchele wa basmati kikombe 1.5 ambao tayari nimekwisha kuosha, ama unaweza kutumia mchele wowote upendao, na utakoroga vizuri na kisha funika uache mchele wako upikike mpaka uive kiasi. Na baada ya dakika 5 mpaka 7 hivi wali wangu umeshaiva kiasi kama unavyoona katika video. Usiwache ukawa mlaini sana, unatakikana uwe kama hivi, na wali wetu uko tayari. Na wali wetu uko tayari, na kisha utatoa katika moto, utautoa maji pamoja na mbegu za iliki, mdalasini na jani la Bayleaf. Alafu utachukua chombo ambacho kinaweza kuingia katika oven ama unaweza kutumia sufuria ikiwa utatumia mkaa, na kisha utaandaa wali wako kiasi katika chombo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuweka wali kiasi, kisha utaweka vitunguu vya maji tulivyovipika hapo mwanzoni, na utaweka mafuta takribani vijiko 2 mpaka 3, na kisha utamalizia kuweka wali uliobakia. Na mwisho kabisa utamalizia kuweka mafuta vijiko 2 mpaka 3 vya kula pamoja na vitunguu vya maji vilivyobakia, na wali wetu wa asumini uko tayari kuweka katika oven, ama unaweza kutumia jiko la mkaa ikiwa hauna oven. Kabla ya kuweka katika oven ama kuweka katika jiko la makaa, hakikisha umeufunika wali wako vizuri kama unavyoona katika video, na kisha utaweka katika oven iliyo na moto na utaoka kwa moto ya 180 kwa dakika 25. Na baada ya dakika 25 wali wetu wa asumini uko tayari kama unavyoona katika video. Utaufungua na uache upoe kiasi kabla ya kuandaa katika sahani. Mwisho kabisa nitamalizia kuweka mayai yaliyochemshwa ili kupata muonekano wa asumini, ila sio lazima ikiwa hutopendelea, na wali wetu wa asumini itakuwa uko tayari.
Wali wako wa asumini ukishapoa kiasi na kisha utaandaa katika sahani. Wali huo wa asumini unaliwa kwa maini ya kukaanga ama unaweza kula kwa kuku wa kukaanga ama nyama ya kukaanga, vyovyote utakavyopendelea, na enjoy wali wako wa asumini. Yani wali huu wa asumini ni mtamu, mtamu sana ajabu. Unaweza tolea pembeni kwa pilipili ya kukaanga, ndizi pamoja na juisi, na enjoy wali wako wa asumini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za wali, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.